Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani na nje ya Tanzania. Bongo One Media hatuna mambo mengi, tunahitaji kukupa taarifa zenye ukweli na uhakika on time. Taarifa iliyokuwepo ni kuhusiana na Khanyisa Mayo kusaini mkataba wa miaka 5. Mchezaji huyu ambaye amehusishwa na timu ya Yanga na kusajiliwa katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili, taarifa zilizopo ni kuhusiana na mchezaji huyo kuweza kusaini mkataba wa miaka 5. Basi kujua taarifa za mchezaji huyo, nitaomba unisikilize kwa makini na kisha niambie wewe ni shabiki wa timu gani na unaifuatilia Bongo One Media ukiwa unapatikana maeneo gani na timu yako unaipenda kwa asilimia ngapi. Dirisha kubwa la usajili, taarifa za usajili zitakuwa ni nyingi, lakini kupitia Bongo One Media utaweza kupata habari za ukweli na uhakika kwa wakati sahihi. Khanyisa Mayo asaini mkataba wa miaka 5. Baada ya Khanyisa kusaini miaka 5, basi taarifa iko hivi. Khanyisa Mayo, mshambuliaji wa Cape Town City ya Afrika ya Kusini, ameongeza mkataba wa kuendelea kutumikia timu hiyo mpaka mwaka 2028. Khanyisa Mayo alikuwa akihusishwa na kujiunga na timu ya Yanga, hivyo Yanga wanatakiwa kuvunja mkataba huo ili kuweza kumsajili. Mayo katika ligi kuu ya Afrika ya Kusini amefunga jumla mabao 12 sawa na Peter Shalulile wa Mamelodi Sundowns. Wananchi mnatakiwa kuvunja mkataba. Ndio taarifa kubwa, sina la ziada zaidi ya kukupa taarifa hizi zenye ukweli na uhakika. Usajili unaozungumziaje? Shaka kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.